Laana ni kitu gani? Nataka uelewe, kwa sababu kuna mafundisho yanasema kwamba Yesu alimaliza laana, ambayo ni sahihi kabisa. Lakini naomba nikwambie kuna dalili nyingi zinaonyesha watu bado wanaishi kwenye laana pamoja na kwamba katika Yesu Kristo. Nitakwambia kwa nini, ili uweze kujua. Usipojua utapata shida, ukijua utaweza kutoka. Laana ni kutumia maneno kwa ajili ya kumtamkia mabaya mtu mwingine kwa sauti kubwa. Inaweza ukamfanyia mbele yake au ukamfanyia chumbani. Kwa mtu akiamua kukulaani kwa sababu anakuona ni jirani yake, anaona kila siku unafanikiwa, anakuchukua, anakuingiza jina lako katika chumba chake, anatamka maneno mabaya. Akiona hayakupati, anaenda kwa Manzila. Unajua kwa Manzila? Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata nguvu za giza. Anakutamkia. Ndio maana watu wanachukua miguu kwa ajili hiyo. Ndio maana watu wanachukua nguo. Kina mama wananielewa. Nguo ya ndani ukianika nje unakuta imepotea. Kuna watu wanachukua socks. Ndio maana hata unapotaka kutupa nguo zako zibariki kwanza, kwa sababu kuna waovu wengi ambao wanatumia nafasi hiyo kumaliza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni matamko yanafanya kwa mtu au kwa kitu. Yesu aliulaani mti au kutoa matunda. Ulikuwa bado ni mti lakini haukutoa matunda. Unaweza kuwa unafanya biashara nzuri, ndio maana hutaki kuongea ongea sana wakati unafanya mambo mazuri sana, unless unataka kumtukuza Mungu. Kwa sababu unapoongea mwanadamu ameumbwa na nini? Roho ndani yake, kwamba kwa nini wewe? Kule kwetu ukifanikiwa sana sio vema kwenda na gari kule nyumbani kijijini, unless unaulizwa Mungu. Ukienda kijijini na gari na kuonyesha mafanikio, kama utamaliza huo mwaka hujakuzika, utakuwa na bahati sana. Sikwambii ni wapi. Lakini mwanadamu ndivyo alivyo. Unapokuwa na mafanikio madogo unaomba msaada, unakuona kawaida. Unapoanza kuonyesha mafanikio, unafuga kuku, unafuga wanyama au unaanza biashara, naomba nikwambie, mpaka hata mama yako mzazi anaweza kuchukia. Mwanadamu ameumbwa hivyo. Akatamka laana. Ndugu zako ambao unaweza kuwa umezaliwa mama moja baba moja wanaweza kuchukia. Kuna jana nilikuwa Dar es Salaam jana. Akaja mtu amelaaniwa na dada yao mkubwa kwamba kwa nini hampelekei hela. Akafukuzwa kazi kwa sababu ametamkiwa laana. Kwa laana ni matamko ya ubaya. Sasa mtu kama ana nguvu za giza anatumia kwa ajili ya kumaliza kabisa. Alikuwa na mtoto, mtoto anaenda vizuri darasani, wa kwanza kila siku, anatoa shuhuda kanisani kila siku. Wakaambia tutakuona. Mwenzake darasani akachukua akamkata nywele. Baada ya mwezi mmoja alikuwa anakuwa wa kwanza akawa ngapi? Wa sifuri. Akiingia darasani anamuona mwalimu, anaona kama amekaa kijiti kinaongea mbele. Akaacha shule. Ninaongea kuhusu laana, naongea vitu ambavyo vipo. Ndoa yake ilikuwa nzuri, wanashikana mikono, wanatembea pamoja na mume wake kwa raha. Wakaona wivu watu, wakatamka laana juu ya ndoa. Mume wake akamwambia habari za asubuhi, anaona pia unanitukana, zinaanza 10 asubuhi. Inaitwa laana. Laana zipo na watu wanaishi kwenye laana kwa sababu ya matamshi. Lakini na habari njema kwako, Yesu Kristo alikuja kuvunja laana zote, na ndio maombi ya leo. Kwa ninaomba kama kuna eneo nitakapokuwa naelezea lina laana kwenye maisha yako, amua kupambana leo isivyo kawaida. Usitoke kwenye milango ile kabla hujaivunja mahali hapo. Hamna kitu kibaya kama laana. Kuna mtu ambaye akiingia kwenye basi lazima basi ipate ajali, amelaaniwa. Akienda mahali popote lazima kutakuwa na tukio tu, kwa sababu ana laana. Mtu mwenye laana anakuwa hana raha. Ndio maana wengine wanalaaniwa, wanasema na mlaani huyu mtu apate magonjwa mpaka aumie. Anasema asiumie tu, mpaka asife mapema. Yaani mtu anakulaani sio tu usife mapema, sio ufe, asife mapema, magonjwa yamtese mpaka akome. Kwa hiyo unapokuja kusema naumwa tumbo, ndio maana sio kila mtu anamwambia habari zako za magonjwa. Wanasema tumemweza, tutamuona. Ndio inaitwa laana. Wanadamu wameumbwa kwa namna ya kuzuia watu wengine wasiende mbele sana, hasa katika maisha yetu ya Kiafrika.
Na hata katika maisha ya wazungu, mimi nimeenda Ulaya, kuna nyumba ambazo unakuta ni za uchawi. Tena ushirikina wa kule ni mbaya kuliko hata Afrika huko, kwa sababu anafanya ushirikina. Ngoja nikwambie, wewe umezoea kuona mganga sio na kitambaa chekundu, sio na basi nini, anapaka nini. Ulaya anapiga suti, ni mganga wa kienyeji. Ukienda pale na yeye mambo yake sawa, nataka naye tumshughulikie huyo hapo, yeye picha yake hapo. Wanachukua visu, wanaanza kutamka malaana juu ya mtu. Baada ya siku tatu kama mtu hajafa, basi ana magonjwa ya kutisha mtu. Unatumia nguvu za giza kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu mwingine. Ndio maana kuna mtu anakuambia, yule usimtukane bwana. Ukimtukana akienda kwa babu yake, utaipata fresh. Na kweli ukifanya masiara, unakwenda kwa babu yake. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja au vitu vichache kuhusu laana. Moja, mtu aliyebarikiwa na Mungu, mtu aliyeokoka alaaniki. Kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 8. Kama kweli umeokoka, hata aje mchawi wa aina kutoka Ufipa, sijui kutoka Kigoma, kutoka sijui wapi, hata atoke Nairobi au atoke wapi, haiwezekani ukalaanika. Aliyebarikiwa na Bwana, naomba nisome Hesabu 23 mstari wa 8. Anasema, nitamlaanije mtu ambaye Mungu akumlaani? Nitawalaumuje watu ambao Mungu akuwalaumu? Ilikuwa ni kati ya Balaamu na Balaki. Balaki alimnunua Balaamu, alienda mganga kama mganga wa kienyeji ili awalaani wa Israeli. Anapojaribu kukulaani wewe, kama unatembea na Mungu, naomba nirudie tena, unaweza kuwa umeokoka lakini usali, unapigwa na laana. Unaweza kuwa umeokoka lakini huna muda na Mungu, usome hata maandiko, unapigwa na laana. Lakini kama umeamua kuokoka na kweli unatembea na Mungu, uko serious na Mungu, haiwezekani mwanadamu yote ataweza kulaani au ametoka sehemu yoyote, kwa sababu hata shetani mwenyewe hana uwezo wa kukulaani. Kwa pale ambapo kunakuwa na upungufu katika maisha yako, ndipo shetani anapata nafasi ya kukulaani. Ndio maana wakikuona kwamba wanakushindwa sana, kama ni kijana, wanakutafutia mwanamke ili kwamba ufanye uzinzi. Ukishafanya uzinzi, umefungua mlango, unalaanika. Au mtu anakuja anakupiga ngumi au anakutesa au anakuchokoza makusudi useme maneno ili upate hasira, ili Mungu aondoke. Akiondoka Mungu anakulaani. Kwa lazima ufungue mlango. Vinginevyo una ulinzi ambao ni mkubwa sana, na haiwezekani ukamlani mtu ambaye ameokoka kweli kweli. Ndio maana hakuna uchawi juu ya mtu ambaye ameokoka, haiwezekani. Ndio baraka watu waliokoka. Hakuna mganga wa kienyeji ambaye amezaliwa anaweza kuniloga mimi, hayupo, hawezi kutokea. Labda niamue kuwa mzembe na Mungu, na ndivyo ilivyo kwako. Kama utasimama na Mungu, utatembea na Mungu, haiwezekani ukalogeka wala kulaniwa na mtu. Akikulani mtu inarudi kwake. Lakini tatizo linakuja nini? Inawezekana kabla hujaokoka kuna laana tayari zishaandikwa katika mwili wako. Ndio maana tunafundisha somo kama hili, inabidi utangue. Kuna vitu unaviona, inabidi uvunje ili visirudi tena. Ngoja nikwambie, shetani ni kama inzi. Unamjua inzi? Inzi atakuja atakukashi hapa. Ukimwachia akae hapa, atakuja puani. Wanakuja watatu. Inabidi uchukue mkono ufanye nini? Ndivyo alivyo shetani. Kama kuna laana kwenye maisha yako, unampiga anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna atakalokuzuia. Na jambo la pili, laana haiwezi kuja bila sababu. Huwezi kumlaani mtu. Ndio maana hata wanapotaka kufanyia uchawi au ushirikina wanakuuliza, wewe kabila lako kabila gani? Ndio maana kuna watu sio nzuri sana kutaja kabila lako. Wanataka wakuone kama saizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakijua kabila lako wanaweza kufanya mambo wanataka kuyafanya, kwa sababu kuna makabila huwezi kuwagusa. Kwa kuna tofauti kubwa, kwa sababu kila kabila lina taratibu zake. Kwa wanachokifanya ni kucheza na taratibu za laana katika kabila lenu na watu mbalimbali. Mithali 26 mstari wa pili, maandiko yanasema, Mithali 26 mstari wa pili, Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu. Sasa naomba nikuelezee vizuri, kwa sababu nataka uelewe somo kwa upana sana, ili nikusaidie. Sababu za laana. Laana inapatikana kwa sababu zipi? Anasema laana haiwezi kumpata mtu kama hakuna nini? Sababu. Kwa sababu gani zinaweza kumfanya mtu akapata laana? Ya kwanza, ushirikina. Kama unaenda kwa waganga wa kienyeji au washirikina, wachawi, naomba nikwambie unafungua mlango kwa ajili ya laana. Kuna mtu tulikuwa tunasali naye sehemu fulani Dar es Salaam, anakuja kanisani alafu anaenda kwa waganga wa kienyeji. Tukashangaa matatizo haishi, kila siku anazika mtoto kila mwaka mpaka watoto wote wanne wakaisha. Tunamwombea, tunakemea pepo wapi? Ila kwa sababu alikuwa anaenda kwa washirikina, anaenda kwa babu huku anakuja tena kwenye ibada, akwenda mbali. Kwa ukishirikiana na mambo ya kishirikina lazima utapigwa na laana, kwa sababu kitabu cha Kutoka 24 mpaka 5, Kutoka 24 mpaka 5 kinazuia watoto wa Mungu kwenda kuagua. Ndio maana ogopa sana ukiwa unaenda kanisa ambalo nasema unashangaa anaanza kutoa pepo. Mimi mchombo wake, nimekuja kumloga. Ogopa sana hiyo kanisa, ni kuagua huko. Ingawa natumia anasema kama anakwenda kanisani, sio kanisani, ni kuagua. Kuagua maana yake unampandikiza mtu pepo, anaanza kuongea. Kibiblia ni laana. Jambo la pili, kutoheshimu wazazi. Nipenda kulisema na alisema hata mpaka kesho. Whether mzazi wako ni kichaa, whether ni mchawi, whether ni mbaya, ananuka mdomo, afai, ni mzinzi, baba ni baba, mama ni mama. Waheshimu wazazi wako upate heri na miaka mingi chini ya jua. Kuna wakati mwendee tu baba yako au mama yako, mwambie baba, naomba unibariki, naona shule inanishinda. Kwa nini nataka nikubariki mwanangu? Naomba tu baba nisaidie. Unamchekesha, anakuwekea mikono. Naomba nikwambie, ukiwekewa mkono wa baba, ukiwekewa mkono wa mama, maisha yanakuwa mepesi. Katika Biblia hii mchungaji hana nguvu kuliko baba yako au mama yako. Ndio maana tunasema kuwa makini sana kanisa nakwambia tena baba yako na mama yako, kwa sababu kibiblia baba na mama wamebeba baraka zako za maisha yote. Whether baba yako anafanya jambo lolote baya, mheshimu. Alikukimbia ukiwa mdogo, mheshimu. Biblia inasema kwamba akifanya kitu fulani, mheshimu baba na mama upate heri. Nikienda kwa mama yangu, naambia mama niwekee mkono tu. Njoo mwanangu, napiga magoti, ananitamkia baraka. Nikienda sehemu yote na heri ya mama. Ni muhimu sana. Siku hizi kuna simu. Mpigie hata simu baba au mama, mtumie hata kavocha, mwambie baba, naomba kwa ajili yako hivi, hebu tamka jambo kwa ajili ya maisha yangu. Mambo magumu mjini. Usikubali kuwa na ugomvi na baba yako au mama yako. Usiruhusu. Kama unaona imekushinda, kimbia, kakae mbali kwa muda, ukishatulia hasira zimeisha, rudi kaombe msamaha na kuomba neema. Hata kama amekukosea, Biblia haijakuruhusu kumlani au kumtukana baba yako au mama yako. Mheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi chini ya jua. Hata nikikuombea mapepo mpaka nikaruka juu, kama una laana ya baba na mama siwezi kuiondoa. Ndio maana unatakiwa uweke tu taratibu sawa. Ndio maana kuna mtu anaenda mpaka makaburini anamuomba Mungu, au wazazi nawafanyia kitu kibaya, naomba unisamehe Bwana. Aombi wale wazazi, kwa sababu kuna baraka katika heshima ya baba na mama. Kwa mtu ambaye aheshimu baba yake na mama yake, analaana. Ingawa anatembea lakini hana safari ndefu sana, lazima atagonga ukuta, ni muda tu. Jambo la tatu ni mahusiano ya kimwili na vitu vilivyolaaniwa. Mathalan, Mahusiano ya mtu na mzazi wake au baba yake au mama yake, mahusiano ya mtu na mnyama. Juzi tumesikia kule Katavi, mtu ameenda kujificha kwenye nguruwe, anaanza kumwingilia nguruwe. Mwingine pale Mbeya kaenda kwenye kuku, sijui watu wana nini kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuuliza, unamuuliza wewe, kwa nini unaingilia kuku? Ah, mimi nijisikia tu ndani nitaka ingie kuku, nenda tu. Laana ya kujitafutia mwenyewe, laana ya kujitakia mwenyewe, kwa sababu kibiblia imekatazwa. Jambo la nne, kumtegemea mwanadamu. Usimtegemee mwanadamu, tegemee nani? Mungu. Kuna mzazi kule Iringa alikuwa na watoto wake wawili, wote Mungu amewapa neema, wamekuwa mahakimu, mwingine amekuwa jaji, mwingine amekuwa katibu mkuu. Akaanza kutembea mtaani, anasema sasa mimi nina cha kustafia. Unajua kustaafu, nitastaafu vizuri, nitaishi maisha mazuri. Christmas moja mwezi wa 12, watoto wameongozana wote watatu, wanaenda kwa baba yao na mama yao, gari zao zote zikaanguka, wakawaletea majeneza. Usithubutu kuweka tumaini lako kwa mwanadamu, au ni mume wako, au ni mchungaji wako, au ni mke wako. Weka matumaini yako kwa nani? Mungu tu. Kama unielewe, kaulize watu wengi. Mwingine alikuwa mchungaji kama mimi, akasema sasa mtoto wangu anakuwa, nitamfanya kuwa mlinzi kanisani hapa, nitamwandaa vizuri. Anaacha watoto wengine. Usiku mmoja mtoto amemaliza chuo kikuu, ana degree 2, malaika akamfyeka kichwa, kawa mwisho. Mungu anataka aheshimiwe yeye peke yake. Ndio maana ukiona hata maisha magumu, hata kama unakaa na wazazi wako, usianze kumlaumu mzazi, mwambie Mungu nisaidie. Muombee yule mzazi, kwa sababu bila Mungu yule mtu hawezi kufanya chochote. Mungu anahitaji umtegemee yeye. Ndio maana hata kama nikiwa namsaidia mtu katika maisha yangu, nikiona anaanza kuniona mimi ndio msaada, najitoa. Siwezi. Akifika hatua kama mimi kama ndio Mungu, nimeharibikiwa, Mungu atanimaliza, atanifilisi. Mungu ana wivu. Kwa chochote, kama Mungu atagusa watu akuguse kwa ajili ya kubariki maisha yako, usije ukaona kwamba wale watu wanakusaidia. Jua ni Mungu ndio anatakiwa kukusaidia. Jambo la tano, ushahidi wa uongo. Mtu unakuta ameonewa, unasema nilimuona na mimi, mpaka unasababisha mtu anapata matatizo kwa sababu ya uongo. Alafu unauliza ulimuona wapi? Niliambiwa na fulani. Ushahidi wa uongo unaleta mlango wa laana. Hata tukija hapa tukakuombea, kama hujakaa vizuri, omba msamaha kwenye hilo. Mpendwa katika Bwana, ni matatizo. Jambo la sita, wizi na udokozi. Ukiiba cha mtu ukaja kanisani ukakuta mafuta ukasema hamna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi kwa baba huyo aliiba, shughulikie basi, sina shida. Unakuwa na laana, utaenda kufanya chochote, lazima utalaaniwa tu. Umeenda kumchomolea mtu ameweka hela yake sehemu, ukasema nimemweza, ukaficha, utakula mchicha, utakula kuku, utakula mayai, baada ya pale laana juu yako. Uende mbali. Cha mtu mavi, cha mtu nini? Usithubutu, ni laana. Kwa hivyo ni vyanzo vya laana. Lakini kingine ni mambo ya ndoto. Ndoto gani zinazokuashiria kwamba una laana? Sikiza vizuri kwenye hili, naomba uelewe vizuri, kwa sababu ni ndoto nyingi sana. Ukiota ndoto usiku, unafanya mahusiano ya kimapenzi na baba yako au na mama yako, unaingiziwa laana. Au unafanya mapenzi na ndugu yako wa damu.
Usije ukaamka asubuhi ukakaa ukasema basi ilikuwa ndoto. Mpendwa katika Bwana, unapigwa. Kama ulikuwa unafanya biashara utaona inaanza kwenda hivi. Kama ulikuwa unasoma shule utashangaa inaanza kwenda kushoto. Kama ulikuwa unafanya kazi utashangaa cheo hakipandi, watu wanakuchukia. Unaingiziwa laana wakati umelala usingizini. Laana ni kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu. Tusimame. Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Sema Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Naomba uombe kwa kumaanisha. Hii ni vita, sio kitu cha kawaida. Kabla sijaendelea, naelekezwa na kitu kingine na Roho Mtakatifu. Kama kuna mtu amewahi kuota ndoto ambazo nimezitaja hapa, naomba apite mbele. Kama umekwisha kuota moja kati ya ndoto nilizozitaja hapa, pita mbele. Wala usione aibu, njoo hapa tu kwa jambo nalo. Kama ukitaka kanalo, litakalokupata mimi sio la kwangu. Karibosebeka. Reko bakaria raboshaba. Mekorianda rabosaba karianda robosha. Makoriante rebasindo robosha. Ikorobosa bakarebasiko. Rekabaka de robosebe. Ekorianda rabosa. Ikarabo shama karianda rabosa. Ekorianta rabosa bakare rebosa. Ekiorobosha. Makorabosaba. Rikabakarianda rabosha. Mekorianda rabosa. Ikoroboshebe. Rekabakarianda rabose. Rakobakarianda raboshemeka. Rikobakarianda rabosa. Katika jina la Yesu. Baba, naomba watu wako wapate kufunguliwa leo. Katika jina la Yesu. Ninaomba laana ikafutwe. Kariando robo saba. Naomba unisikize kwa makini. Naomba unisikize kwa makini. Biblia inasema kwamba ulituma neno lake na kuokoa na tabu zao zote. Kwa unapoenda kuomba asubuhi ya leo, naomba ujue neno unalosoma. Simama na mstari. Na unapoona shetani anakuletea laana, kataa. Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 29. Sikiza kwa makini. Isaya 10, kitabu cha Isaya 10:27. Sikiza kwa makini. Anasema Isaya 10:27. Anasema, sikiza kwa makini, tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utadondoka begani mwake. Kama kuna mzigo shetani ameweka katika maisha yako, shetani amekuletea wakati umelala, leo unadondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema hivi, anasema na nira, kama kuna nira umefungwa, ngoja nikwambie, laana inakufunga nira. Ulikuwa ni mtu ambaye unaweza kufanya kazi upesi, unashangaa sasa hivi huwezi kufanya chochote. Ulikuwa ni mtu ukigusa jambo linakwenda vizuri, sasa hivi hakuna ndawa. Ukianza kuinuka tu magonjwa hayo, ukianza kupandisha juu, tunaanza kwenda sawa, unaanza kuona haleluya, umevuna mazao mazuri, unashangaa unaenda hospitali bili na kuja shilingi milioni 2. Chochote unachokifanya kinarudi kuwa laana kila siku. Maana yake kwamba kuna laana imeingia kwa njia ya ndoto ambayo hujui imetokea wapi. Lakini leo naomba nina habari njema. Anasema kwamba itakuwa siku hiyo mzigo wake utadondoka na mnyororo wake au nira yake itakatika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa maelekezo ya madhabahu hii, nitakuweka mafuta, shika katika mikono yako, tunavunja na tutaomba pamoja, na itakuwa ni mwisho wa laana yoyote katika maisha yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mafuta haya yakawe sababu ya kufunguliwa, sababu ya watu wako kuwekwa huru. Baba, ninaomba kila tone la mafuta haya, pokea moto wa kusaga minyororo, pokea moto wa kusaga nira katika jina la Yesu wa Nazareti.
Robo shebeka reke makarianda rabo
Heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
karienda rabo.
Yesu astahili.
Sema Baba, naomba shika mikono. Sema Baba, naomba uonyeshe mikono miwili, paka mafuta kwenye mikono, kwenye mikono tu. Sema Baba, paka mafuta kwenye mikono yako. Sema Baba, nimeshika mafuta ambayo Bwana ninaomba yakawe ni ishara ya kuvunja laana yoyote ambayo adui ameifunga katika maisha yangu. Baba, ninaomba kupitia mafuta haya, mzigo wowote, laana yoyote ambayo imeingia kwenye maisha yangu kupitia ndoto, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Ninaomba kwa sababu ya mafuta haya, lolote nalolifanya ambalo ni la laana, toka laana, vunjika laana, achia maisha yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, ninaomba katika jina la Yesu, kwa sababu ya mafuta haya, popote nitakapopita, harufu nzuri, manukato mema ya baraka yakawe juu yangu. Walikonikataa wakanipokee, walikonifukuza wakanikaribishe, walikonicheka wakanisifie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Laana katika maisha yangu, laana katika mwili wangu, vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu. Rabo, endelea kuomba, ongea na Mungu wako kupitia mafuta haya. Mwambie Baba, naomba maisha yangu yapate wepesi. Baba, naomba maisha yangu yapate wepesi. Baba, naomba maisha yangu yapate wepesi katika jina la Yesu. Ekorobo shebeka rakoba kariana rabo ekoriabasetereba rakoba kariana rabo rakoba. Baba, najiungamanisha na watu wao kupitia mafuta ambayo Bwana wamepaka katika mikono yao. Ninaomba Mungu wangu, kama ulivyonielekeza asubuhi ya leo, kuanzia leo ninatamka watu wao wamebarikiwa. Sema amen. Watu wao wamebarikiwa, watu wao wamebarikiwa, watu wao wamebarikiwa, watu wao wamebarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila wanapoenda baraka kwa jina la Yesu, kila wanalolifanya baraka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila tone la mafuta waliochukua likawe ni baraka juu yao, ikawe ni baraka juu yao. Ninaomba kuanzia leo watu watakapowaona wakajisikia kuwabariki, wale waliowakataa wakapate kuwabariki, wale waliokuwa wanawacheka wakapate kuwasifu. Baba, ninageuza uhatima wa kila mmoja katika jina la Yesu, na mashikio yote ya ndoto zozote ambazo waliota ninavunja leo, hiyo ndoto isirudi tena kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako juu. Hebu mwimbie Bwana Yesu, mwambie asante. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Sema Baba yangu, ninaomba hii mikono ambayo nimenyosha mbele zako, e Bwana, ukaibariki leo. Naomba Mungu wangu, sitaki La Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nasimama mahali hapa sasa Bwana, kama mtumishi ambaye umeniita kwenye madhabahu hii, natamka watu wamebarikiwa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Enendeni mkafanikiwe katika uso wa nchi. Enendeni mkafanikiwe katika uso wa nchi. Bwana akae pamoja nanyi, mkapate utajiri unaotakiwa katika maisha yenu, mkapate baraka zilizoibiwa kwenu zikarejeshwe kwa moto. Kila lilokuwa gumu kuanzia leo litakuwa jepesi. Kila njia iliyofungwa kuanzia leo imefunguliwa, na mkono wa Bwana utakuwa na maisha yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen mara tatu. Amen, amen, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi katika jina la Yesu. Naomba tukaketi. Sema mimi, taja jina lako, mimi Sako. Wote kanisa sema mimi jina lako, taja, sema mimi Sako. Natamka kwamba mimi ni barikiwa, kwamba mimi ni baraka, mimi ni wa juu, mimi sio wa chini, mimi nalindwa kuliko malaika, kuliko jeshi kubwa. Mimi ni mtoto wa Mungu, sitishiki na kitu chochote, siogopi mtu yoyote. Baba nisaidie, nahitaji kwenda mbele, nahitaji kuinuka viwango. Ninaomba kabla mwaka huu viwango vyangu vya maisha vikawe vya juu sana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema mimi Sako siwezi kuugua kwa sababu Yesu Kristo alichukua magonjwa yote. Sema maradhi yoyote katika eneo lolote la mwili wangu, ewe maradhi ambaye ni laana, toka kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mzima, siwezi kuchanganyikiwa kwa sababu Yesu Kristo yuko pamoja nami. Haleluya. Hebu imba namna hiyo, inua mikono yako juu, mwimbie Bwana.